Ile trailer tu. Bado picha lenyewe.
Shemeji, hebu nipe maendeleo ya huyu mgonjwa. Anaendeleaje kwa kumtazama?
Shemeji yangu, haina haja ya kukuficha. Ile chuma bado. Ile chuma bado mbichi. Kuna muda dishi linakaa sawa. Alafu kuna muda dishi linayumba kushoto kulia, kulia kushoto. Labda shemeji nikushauri kitu. Sawa. Yule arudi tena hospitali. Lakini sio pale Boko. Yule apelekwe Muhimbili, kwa sababu kule kuna wataalamu zaidi, ili aweze kupata vipimo. Anaweza kakaa sawa yule.
Sawa, nimekuelewa. Basi naomba uniache nimfanyie kazi. Tutawasiliana.
Lakini labda nikwambie tu kingine. Kwa siku mbili hizi jaribu wewe kumtrain. Maana mimi nitakuwa busy sana. Si unajua mimi naishi kwa umbea. Kwa hiyo sijaingia kazini.
Usijali shemeji.
Haina mbaya, poa poa.
Yo.
Yes.
What's up, bro?
Rhino, you good?
All good. Yeah, I'm good, bro.
Okay, so you finish your job?
Yeah.
Let me see.
I got it.
Okay.
That's the phone, right?
Are you sure this one?
Yeah, I'm sure. I'm sure that's the phone, bro.
Let's wait. Okay. Yeah. That is real.
So that's the phone, right?
This is my number.
Yeah. What's the money, bro?
Huh?
What's the money?
Okay. Yeah. Good man.
All right.
Get that, yeah?
Yeah.
Man, I trust you.
Yeah, man.
That's why I give this deal.
No worries.
So just keep the secret, you know?
No worries, bro. No worries, man. No worries.
Okay. I will see you.
I got you, bro. All right, one.
Aha, subiri kwanza Tetesi. Twende taratibu. Mdogo mdogo.
Sawa.
Hii ngapi?
Hiyo moja, mbili, tatu,
I I I
nne,
I.
tano.
Vizuri. Hapo umenifurahisha. Hii nini?
Sasa hii si simu.
Hii.
Ah, hiyo phone. Alafu napenda kuniona chizi wewe bwana. Sasa sikia nikwambie. Grace. Sikia aje ndio chooni bwana.
Sawa, nenda na kusubiri.
Hapo. Grace.
Be.
Hebu njoo. Mbona hapa sielewelewi? Kwani choo ulikihamisha hapa?
Choo.
Naona sinki silioni na miaji imenibana.
Mungu wangu. Tetesi, mbona unaniangusha? Tumeongea vizuri nikajua umeshaanza kunielewa, kumbe bado. Hapa si sebuleni hapa. Huoni masofa haya, TV hapa. Chooni ni huku.
Samahani mke wangu, samahani. Ni ukwe?
Eh, ni huku.
Samahani.
Eh, Mungu wangu. Kweli huyu bado.
Asma mwanangu. Katika zoezi letu lile la upimaji mimba shuleni hapa, tumegundua kwamba kuna wanafunzi watano ambao ni wajawazito na wewe ukiwemo. Unafahamu kwamba wewe ni mjamzito?
Ndio najua.
Unamfahamu aliyekupa ujauzito?
Ndio.
Unaweza kunitajia mwanangu?
Ngoja kwanza nikazungumze naye afu nitakuja kuambia.
Oh. Kazungumza naye kwanza. Sasa mimi ninachokuitia hapa, kuna barua hii hapa. Lakini kuanzia leo tunakusimamisha masomo, utakuwa sio mwanafunzi wetu tena, na barua hii utaenda kumpa baba au mlezi wako yoyote nyumbani kule. Sawa? Nafikiri ambacho umekitafuta ndio hicho umekipata.
Sopa, hivi unavokaa kimya mimi nikueleweje? Alafu isitoshe nakupigia simu unazima. Hii yote Sopa kwa faida yako, kumbuka. Lakini kumbuka Sopa, umefukuzwa kazi. Una kazi Sopa. Huko tu mtaani tunalandalanda tu. Eh? Sopa unashindwa kutafuta 1,500,000 ili umpelekee mganga kununua vifaa ili aweze kukutibia. Kinashindikana nini kwa hilo? Eh? Paka miko mganga mpaka sasa hivi naonekana kama ni mbaya juu yako. Naongea na wewe Sopa. Acha kuzima data bwana.
Ah, kaka, pole sana ndugu yangu, lakini naomba unisamehe sana. Ili swala la mganga kaka, naona bora tuachane nalo, kwa maana nimekaa nimelifikiria vizuri na mganga nimemwelewa vizuri, ila nimegundua kwamba yule mganga ni tapeli. Yeah. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuendelea naye. Kama kuhusu maisha, basi alilopanga Mungu acha litimie tu, kwa maana alipangalo Mungu hakuna anaweza kulipangua. Sawa brother, najua umepambana sana kwa ajili yangu, lakini tuache haya mambo yaende hivyo hivyo. Na kuhusu simu yangu kutopatikana bro, nilipata shida kidogo juzi kati hapa. Kuna mtaani nilipita, kuna mtu alinipiga na kitu kizito usoni. Waliweza walinivamia, wakachukulia simu, wakachukua wallet yangu, wakachukua pesa, wakaondoka. Ndio maana sipatikani mpaka hivi. Sawa, sio kwamba nafanya kusudi. Ni haya ndugu yangu, lakini issue ya mganga bro, hapana. Hapana bro.
Aha. Kwa hiyo umejitoa au sio? Kwa mimi kwa mganga naonekana mbaya, si ndio manake? Sopa kuanzia leo labda mimi naye ushikaji basi. Ushikaji mimi naye basi. Mimi nitamueleza nini mganga Sopa? Na mimi ndo nimekutafutia yule jamaa, mimi jamaa atanielewaje? Ah, wewe sio mwana. Wewe sikiliza bwana. Wewe fanya shughuli zako na mimi nafanya shughuli zangu.
Sasa wewe unakasirikia nini?
Ah, Mwalimu Mwasha, habari?
Salama.
Pole.
Pole ya nini tena?
Ah, tuongea na mwalimu hapo hivi, atakuelekeza.
Yes, mwalimu.
Mwalimu?
Yes, habari.
Mwalimu Asha?
Naam.
Habari ya likizo?
Salama.
Pole sana.
Pole ya nini? Maana natoka huko nje kote nazunguka nafika paka ofisini hapa. Napewa pole, napewa pole. Hii pole napewa ni ya nini?
Pole bwana mwalimu. Unajua wakati umetoka likizo ulikuwa una changamoto kidogo. Na kuna barua yako hapa nafikiri utaipitia, utaisoma.
Samahani mwalimu, kuna usalama?
Ah, usalama upo.
Shida ni nini sasa? Au labda uongozi wa shule, bodi ya shule ni suspect na nini?
Hapana, hujafukuzwa shule. Ila wewe kuanzia sasa utakuwa tu mwalimu wa kawaida. Na nafasi yako sasa hivi nimeichukua mimi.
Nafasi yangu umechukua wewe.
Ndio. Mwalimu Mwasha. Master. Mzee wa watoto. Hizi tabia za mabinti hizi ndo zinakufanya unakuwa unashushwa cheo kama hivyo. Na bodi bado inaangalia namna gani ambavyo unaendelea na tabia yako hii. Itafika hatua sasa ikiona imeshindwa kabisa, inaweza kachukua hata vyeti vyako hivi ukashindwa kabisa kufundisha katika shule yoyote. Sasa jitahidi kuwa mwalimu makini, kwa sababu sasa hivi uongozi unabadilika.
Basi sana, nashukuru sana mwalimu.
Tuendelee kufanya kazi. Mwalimu Mwasha. Karibu sana. Karibu sana. Pole mwalimu.
Shemu huyo.
Toshi vipi?
Safi, niambie.
Safi za uzima.
Fresh, tunashukuru Mungu.
Shemeji, ninavyokuambia mpaka dakika hii sijui Tetesi yuko wapi. Toka jana alivyoondoka hajarudi mpaka leo. Mbaya zaidi kinachonichanganya ile hali yake. Hebu niambie, pengine wewe umemuona.
Hapana, mimi sikumuona tangu siku nimfikishe pale kwako mpaka ileo mimi Tetesi sijamuona kabisa. Lakini shemu, mimi nilikueleza tangu zamani, yule bwana bado sawa bwana. Yaani cha msingi yule anatakiwa arudi tena hospitali. Sawa? Kama mtashindwa kumrudisha hospitali, basi tufanye mpango tumpeleke hata Mirembe, kwa sababu kule atapata uangalizi zaidi.
Ni kweli shemeji, lakini naomba uniache tu niende nikahangaike kumtafuta kwanza, alafu ndo tutajua nini kinachoendelea.
Basi sawa, na mimi nitamtafuta kwa ndugu na jamaa. Kama nikimuona tutawasiliana, usio na wasiwasi.
Sawa shemeji, mimi natoka.
Haina noma shemeji. Ule mtihani. Yule jamani zesheni.
Mambo vipi kaka?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema.
Nimetoka nyumbani nimekuangalia, nikaona nimegonga hapa, nikaona kimya, nikahisi bado utakuwa umetoka. Na mimi bahati mbaya simu yangu kidogo ina shida, kwa hiyo haipatikani. Sasa nikasema mwalimu ule mzigo kajisaulisha au hajui utaratibu wetu ukoje.
Sopa. Simu yako haipatikani eh?
Ya, simu yangu haipatikani.
Kwa hiyo unataka nikupe ile milioni 1?
Mwalimu, sikia. Tulikubaliana ile swala. Na lengo ni mimi kuokoa maisha yako. Ni katika harakati za kukusaidia wewe kama mwanaume mwenzangu. Si umenielewa? Ila wewe mwenyewe kama hutaki sawa, mimi nakuposti tu. Bro, mimi tena, yani bro nikifika home nakuposti ujue. Kumbuka utakuwa hauna kazi. Usisahau hilo jambo.
Sopa mjomba eh? Kwa hiyo unataka kuniposti. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi napenda sana kupostiwa. Alafu napenda superstar. Tena posti peleka kwa Mange Kimambi.